Arusha.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Sumbawanga mkoani Rukwa kimetoa tamko la kumuunga mkono Rais Magufuli katika juhudi zake za kukabiliana na kero zinazoikabili jamii katika maisha yao ya kila siku. Mwenyekiti wa CCM ngazi ya wilaya Sumbawanga, Engelbert Mwanisawa, amesema wananchi wilayani humo wanaziona juhudi za rais katika kuwasaidia Watanzania mikakati yao ya kujiendeleza. Kwa taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu kutoka huko Rukwa.
Sheria ya utawala ambayo awamu ya tano inaenda nao ibadili kubadili.
Bwana Mwanisawa amewaambia mamia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wengine wa wilaya ya Sumbawanga walioshiriki matembezi ya amani ya karibu kilomita 2 hivi katika maeneo mbalimbali ya mji wa Sumbawanga kuunga mkono utawala wa serikali ya awamu ya tano kuwa kila mpenda haki na maendeleo anatakiwa kuenzi juhudi hizi za Rais Magufuli.
Tukubali wito wetu sisi kamati ya siasa ya wilaya na hatimaye sasa halmashauri kuu ya wilaya. Wenye masikio wamesikia, kwa kuwa mabango yanabeba ujumbe mzima aliokuwa na wasilisha mtendaji wetu wa chama, katibu amewakilisha yale ambayo na huko mitaani wameyasoma kupitia mabango yetu. Kwa muda huu wamkokoteza, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na hekima zote awazidishie mara pale mlipopunguza, kwa sababu kujitoa ni jambo lingine. Watanzania wapo wengi, lakini si wengi wenye uwezo wa kujitoa kwa shughuli za kuwapigania Watanzania. Naomba muamini kwa maandamano haya tu tunathibitisha kuwapigia Watanzania, tukiamini kuitengeneza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na kuisimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ili Watanzania wenye kiu ya maendeleo waweze kuyapata maendeleo kupitia Chama cha Mapinduzi.
Tamko la halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga lililosomwa na katibu wake Albert Sima lilielezea jinsi uongozi wa Rais Magufuli ulivyojipanga katika kukabiliana na maovu mbalimbali ya kiutendaji katika utumishi wa umma na hata pia katika sekta binafsi.
Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Sumbawanga Vijijini inampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kurudisha nidhamu ya watumishi serikalini, pili kwa kuanzisha mahakama maalum ya mafisadi na kupambana na vitendo vya rushwa, tatu inapongeza kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali na kupandisha kiwango cha makusanyo ya serikali kwa mwezi.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nsima Ernest wa TBC.